Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Drugs. I repeat again, I think this time I repeat, maybe it can be 10 times I already tell you. Anaambia anachokirudia inawezekana akawa kishakiongea mara 10. Kaambia okay Mr. Lee. Anaambia today I come with you this side but there is no work, just we sit and talk, me and you like this, the way we sitting now. Anaambia sehemu tulokuja hamna kazi, lakini tunakaa mimi na wewe tunaongea.
Tunaongea.
Kaambia okay Mr. Lee. Basi anaambia Abdul, the way you saw me, don't think I never have a hard time. Yaani usinione mimi hivi nilivyo ukafikiria labda mimi sijakuwa na maisha magumu.
Magumu.
Yaani mimi mwenyewe nimeshakuwa na maisha magumu, mzazi wangu, dada yangu na ndugu zangu wengine wote unaotuona, wote tumekuwa na maisha magumu. Anaambia, do you think Mr. Kai didn't work to the government? Mr. Kai worked to the government. He was South African Air, South African Airline. Mr. Kai was engineer. Yani urekebishaji wa mashine yani.
Wa ndege.
Anaambia the time he get you what his pension, then the time Mr. Kai start to be a businessman. But in the back time we were living in a hard time. You can see my mother, na kweli nikimwona mama yake mtu mzima.
Mtu mzima
Anaambia unamwona mama yetu, sisi tulikuwa tunakula hii South Africa unaiona, tulikuwa sisi tunashinda na mikate. Yaani mchana tukila mkate ule na rosti mpaka kesho na nakwenda shule Abdul, narudi nyumbani.
tena
Hamna mtu ambaye sisi tutakwenda eti tukaongee mambo yetu ya nyumbani kwetu.
kwetu.
Yaani tunabaki kitu mimi kilichonivishi kuniweka strong, mamangu alisoma sana Qur'ani na ndio alikuwa mwalimu wetu sisi. Sisi tukirudi shule tunasoma Qur'ani nyumbani. Abdul, you don't see in my life what is happening in the month of Ramadan. Anaambia wewe huoni kitu kinavyotokea katika maisha yangu katika mwezi wa Ramadhan. Naambia I can see it. What did you see? Ananiuliza.
Ni nini?
Nini unachokiona? Naambia I saw one meal. Did you saw it is one meal? Yeah. You think other people also they living like the way I live? Yaani kwamba Ramadhani yeye anapika chakula hichi kimoja tu nyumbani kwake.
Kimoja tu.
Ndo ananiuliza unafikiria watu wengine kama mimi wanaishi kama hivi? Nikaambia I don't think so. Ananiambia true Abdul. Me I living like that according to my parents how they teach me. Ananiambia mimi naishi kutokana na wazazi wangu walivyonifundisha.
Fundisha.
Kaambia okay Mr. Kai.
Mr. Lee.
Mr. Lee, I'm going outside. Kaambia okay, you going outside, you tired with the story? The Mr. Lee. Nikaambia no, I'm not tired.
Yaani zilivyokuchocha stori za Mr.
Naambia umechoka na story zangu?
Lee.
Nikaambia hapana. Babu Seif mimi nikatoka nje nikaenda kuwasha sigara nikavuta. Nikavuta sigara nikarudi ndani. Kurudi ndani mle namkuta yeye mwenyewe kaingia, kuna maana yake lazima atengeneze chumba cha kuswali Babu Seif. Kamkuta kaingia kwenye chumba cha kuswali, kumchungulia hivi namuona anaswali. Nikatoka tena nje. Kenda zangu nje. Kwenda nje huko nikaenda nikatoa cocktail yangu hii moja. Nikawasha huko huko nje huko. Gari zinapita lakini mimi niko barabarani navuta kama navuta sigara. Nikavuta cocktail yangu. Nazunguka zunguka, watu wanakuja kununua gesi au wanaondoka wengine hivi hivi. Nilipomaliza nikawa nimekaa kule kule nje. Kimya. Mara ananiita Abdul.
Chungulia, anambia coming, coming. Nikaenda mle ndani. Anambia, why you leaving this clothes? Tokea nimekuja ile bullet proof wala sijaivaa.
Jeva.
Nimechukua ile bunduki nimeikunja na ile nguo ile. Alafu nimeweka kwenye meza moja ya kioo ina magazeti gazeti nimeweka pale chini. Sasa kumbe kenda kaitoa pale kaiona. Anambia, Abdul, I give this clothes my brothers not to keep it here, man. Keep it on your body. Yani iweke ndani ya mwili wako, usiweke hapa. Nikamwambia, Mr. Lee, even you have a bulletproof. Anambia, Abdul, me I have a bulletproof. But it's not like yours. Mine is expensive. Anambia ya kwangu mimi ni bei mbaya, sio kama hii ya kwako.
Bei mbaya
Akaniambia njoo, akafungua shati akanionyesha.
ya kwake,
Nyembamba tu.
sio kizito,
Nyembamba, sio kizito, chembamba tu. Akamwambia, Abdul, this is expensive. That one is made in here in South Africa. This one is made in America. So the way I protect myself, the way I protect even you, my brother. Kachukua ile nguo, nikaivaa. Kachukua na ile bunduki. Anambia, yeah. Even me, I got a gun, but I never show you. Yaani anambia hata yeye anayo bunduki, lakini hajanionyesha, lakini anayo bunduki.
haja kuonyesha
Nikamwambia, Mr. Lee, you can show me your gun. Nikamwambia, you can go outside, you can come back, I'm going to show you.
yaani utoke hapo eh.
Na niende nje, nikirudi atakuja kunionyesha. Basi mimi nikaenda nje, kakaa nje, nikarudi ndani. Niuliza, Mr. Lee, you can show me your gun. Basi akapandisha hii suruali, akaikunja, akaikunja mpaka juu hapa, bunduki anayo hapa. Akaifunga iko hapa kwenye suruali. Ndo akanitolea bunduki ndogo tu, Babu Seif, yaani ukinaishika hivi. Unaona ukishika hivi, huku bomba na huku kitako.
Mm. Mm.
Yaani bunduki ndogo sana hivi. Na hapa sehemu ya kubonyezea. Yaani naishika hivi hivi ikawa yote imekaa katika mkono hapa uioni.
Mkono
Kama nikishika hivi uioni kwa huku, Babu Seif.
ndogo
Ukitinga kodi kali, iwe suti, t-shirt na jinsi, kuhusu viatu tuachie sisi. Sisi tunaitwa Kama Bure. Ndiyo, tunauza viatu vya kiume aina zote kama vile raba, pure leather, sandal, dress shoes, loafers na vingine vingi. Bei yetu ni sawa na bure. Ili kujionea zaidi, tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Kama Bure. Tunapatikana Kariakoo, mtaa na Rung'ombe na Nyamwezi, jijini Dar es Salaam. Tunafanya delivery popote ulipo, yani ulipo tupo ndani na nje ya Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba 0789 190 909. Kama Bure In Shoes, we are the best, the best, the best.
ndogo,
Ndogo.
lakini kaa inapiga mbali
Akaniambia hii, nikamuuliza sasa kwa nini wewe bunduki ndogo na ile ulikuwa nayo kubwa? Anambia, Abdul, even this gun is expensive. You can see the bullet of this gun. Nikaifungua ile nikaitoa risasi. Risasi, Babu Seif, ndefu kama hivi, alafu nyembamba ile risasi. Anambia, Abdul, instead I kill you. Yani hapa yani dakika tu nakuua.
na kuua.
And he and that you have also, this is a gun expensive. Even in the darkness I'm going to shoot you. Yani kwenye kiza, kiza totoro, Babu Seif. Yani akielekeza hivi bunduki. Sikenye kiza, akizungusha hivi ukiwa umejificha pale, ile bunduki na sense. Inaita alarm. Ting! Yani ikiita alamu yeye anapiga hapo hapo. Lakini kukiwa kutupu ndani ya nyumba hivi, anaweza kaelekeza hivi lakini bado iko tupu kwenye kiza. Naambia Abdul, even this I buy a lot of money. So you must think things. I want you to die, my brother. I want somebody to shoot you for nothing. No, if even I standing nearby you, if someone is shooting you and me, I'm shooting him. Kaambia, okay, Mr. Lee. Kaambia Abdul, Things I want to tell you today. That's why I take you there to come in here to sit me and you. You must think things, I'm a rich man, and then maybe I want you to sacrifice you. That thinking, if you have, take it out. Me, I'm a Muslim. Anaambia nisifikirie kwamba yeye anaweza akanisacrifice mimi kwa kunitoa uhai. Anaambia many people, they sit and things, we are the rich, we are the Freemason. So the way you are going to die and me I'm become more rich. It's not that the way to me. I'm a Muslim, Abdul. That's why I afraid my Allah. Namuogopa Mungu wangu.
Mungu wangu.
Ndio maana Abdul, many things mimi I sense on you, but I don't want to telling you until the day I meet you, what you doing the same what I was thinking. Abdul, you was using drugs. If it's not now or other day past, but you was a user of the drugs. Maybe if you are tomorrow you living, or day before tomorrow, or last month, but you was smoking drugs. Ananiambia ni wewe ulikuwa unatumia madawa.
Madawa
Kama umeacha jana au umeacha miezi miwili iliyopita, lakini ulikuwa unatumia madawa.
anakupa live sasa.
Kamuuliza Mr. Lee, how you are sure of that? Ananiambia Abdul, the first time you remember me, I ask you, every day I give you money, but that money is not enough to you. That is the behavior of the drugs user. Ananiambia nishawahi kukuuliza kwa nini hela haikutoshi? Kila siku nakupa hela haikutoshi, kwa nini? Anaambia sasa hiyo ya kwanza kabisa, hiyo ndio tabia ya mtumiaji madawa ya kulevya. Any kind of the money you're going to give it, but it never be enough to him. Anaambia hata hela kiasi gani yani utampa, lakini itakuwa haimtoshi. Sefu hicho kitu kikawa kinaniumiza sasa kwenye roho. Kama Mr. Lee,
Shaanza kujua
inakuwaje? Hapo hapo akanambia Abdul, me there is no one to telling me, but behavior of the drugs. Of course, I did have many friends they use the drugs. Even the white men, I did have a friend, they are white men, but they use the drugs. So their behavior, I know. Just like one kind of your behavior. You can sit in many day, other day you run, you jump the wall and then you going somewhere in midnight. What you going to look it in midnight? Anaambia tabia hii ya kukaa alafu usiku naruka ukuta naondoka.
ukuta
Anaambia usiku naenda kutafuta nini? Don't think the way you coming and lie me, you can think I'm accept what you told me. Anaambia usifikirie unapokuja ukinidanganya mimi ukajua kwamba mimi nimekubali ulichoniambia. Sijakubali, lakini nakuitikia kwa sababu najua wewe wa kwangu. Nikisema nisikuitikie itakuwa tumeongea kitu gani, lakini nakuitikia kukuweka na wewe moyo wako we unafikiria we kawaida tu.
uamini.
Kaambia Mr. Lee, for thinking that, my brothers, in my heart I told you I want to tell you sorry for that, for anything what I'm doing wrong. Anaambia Abdul, you don't have nothing to do wrong to me. But if wrong you do, you do for your own honor, your own yourself. Yani kama makosa nayafanya, nayafanya kwangu mimi mwenyewe, najifanyia mimi mwenyewe. Anaambia Abdul, what the time? Kaangalia wakati, naangalia ni saa 10:30. Anaambia Abdul, let's go. Let's go for petrol station. And then after that we going home. Kaambia okay, let's go Mr. Lee.
Nikatoka nje, akawachia wenyewe wale, manake yuko meneja wa gesi pale, kila kitu. Tukaondoka sisi tukarudi zetu petrol station. Basi kurudi petrol station yake nda zake ndani, mimi nikawa nimekaa nje. Sasa vile nilivyokaa nje, Babu Sefu kichwa kinaniuma.
Mutafakur.
Da. Hapa inakuwaje? Na hili jambo litakuwa mpaka lini? Babu Sefu najiuliza vibaya sana.
Mm.
Lakini nikasema mwache huyu jamaa aloniuzia unga huyu, hela yetu atanigea hela yangu. Karudi nikaenda kwa yule Mansuri kule, nikawa naongea naye Mansuri.
Mm.
Nikamhadisia vitu vyote alivyoongea Mr. Lee. Mansuri ananiambia, Abdul, you and Mr. Lee, Mr. Lee, he know you very deeply, but you don't know Mr. Lee well. Ananiambia Mr. Lee ananijua mimi kiundani, lakini mimi sijamjua Mr.
Undani
Lee kiundani. Nikamwambia can be. Anaambia Mansuri, not can be, that the way it is. Yani sio inaweza kuwa, yani hivyo ndivyo ilivyo.
ilivyo.
Mpaka akakwambia maneno hayo, ina maana yeye anakujua wewe vizuri tu.